Hatimaye kesi namba 24 ya mwaka 2023 kati ya wananchi 705 wa vijiji saba katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga waliokuwa wamepewa siku 14 kuondoka kwenye maeneo yao baada ya kusadikika kuvamia eneo la hifadhi ya msitu wa Nindo, na sasa kesi hiyo imeondolewa mahakamani. Akizungumza nje ya mahakama baada ya kuondoa shauri hilo katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Shinyanga iliyokuwa chini ya Jaji Seif Kulita na mwendesha mashtaka wakili wa serikali Musa Mpogole, wakili upande wa utetezi Crispin Myeke ameweka wazi sababu za kuondoa shauri hilo.
Tumeamua kuiondoa shauri hili mahakamani kwa sababu kuna watu wengine 500, kuna wananchi 500 kutoka halmashauri ya Shinyanga vijijini wamekuwa na interest ya kujumuika au kujoin kwenye hili shauri la msingi linaloendelea mbele ya mahakama hii. Kwa tafasiri hiyo sasa tumeiomba mahakama kwamba tuweze kuwajumuisha watu 500 kufika idadi ya watu 1500 ambao wamekusudia kwa pamoja kuleta shauri hili mbele ya mahakama kuu. Sanjari na hayo, sababu nyingine ni pamoja na kumjumuisha au kuijumuisha ofisi ya mkuu wa wilaya katika shauri hili, kwa sababu tumeona kwamba kwa namna moja au nyingine ofisi ya mkuu wa wilaya ya Shinyanga anahusika, kwa sababu yeye ndo aliyetoa amri akishirikiana na mkurugenzi ya kuwaondoa wananchi kwenye eneo husika. Kwa kama mawakili tumeona kuna sababu ya msingi pia ya kumjumuisha au kuijumuisha ofisi ya mkuu wa wilaya kwenye shauri hili la msingi linaloendelea mbele ya mahakama.
Aidha, wakili Myeke amesema kuwa wanatarajia kulifungua upya shauri hilo hivi karibuni ikiwa halina dosari yoyote zilizojitokeza ili kuwasaidia wananchi hao kupata haki yao.
Kwa sababu tayari kuna viashiria ambavyo vimefanywa kwa upande wa wenzetu wa serikali vya kuwaondoa wananchi kwenye maeneo yao, hatuoni sababu ya msingi ya kuchukua muda mrefu sana. Kwa hiyo tunategemea kama ndani ya hizi siku mbili tutakuwa tumeshaleta maombi haya ili kuiweza kuiomba mahakama iwatendee haki wananchi hao ambao tunaamini kwa sasa wanapitia wakati mgumu. Shauri ambalo lilikuwepo mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Shinyanga ni shauri dogo namba 24 la mwaka 2023 ambalo kimsingi limeamriwa kwamba liondolewe, lakini kwa amri ya kulirejesha tena kwa sababu hizo ambazo tumezitaja.
Eneo la hifadhi ya msitu wa Nindo limeendelea kuleta mvutano kati ya wakazi wa vijiji saba vilivyopo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Shinyanga mkoani Shinyanga mara baada ya kusadikika kuvamia eneo la msitu wa hifadhi ya Nindo licha ya serikali kutenga hekta 3726 ndani ya hifadhi hiyo kwa ajili ya wananchi hao. Kutoka hapa Mahakama Kuu ya Kanda ya Shinyanga mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.